Naam, leo tunaanza safari yetu ya hekima kuingia katika kitabu kipya kabisa, kitabu cha Yakobo. Na ni lazima nikuonye, kitabu hiki kidogo ambacho unaweza kusoma kwa takriban dakika 30 au chini ya hapo, kitatoa changamoto kila kona ya moyo wako, kila eneo la maisha yako. Haitatuachia nafasi ya kuficha chochote. Sasa hapa katika mstari wa kwanza, mwandishi anajitambulisha kama Yakobo, mtumishi wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo. Sasa wasomi wengi wa Kiinjili wanakusanya vidokezo na kuhitimisha kwamba huyu ni Yakobo, ndugu wa Yesu wa upande wa mama, aliyezaliwa na Maria na Yosefu baada ya kuzaliwa kwa Yesu kwa njia ya bikira. Mathayo 13 kwa kweli inatupatia majina ya hawa ndugu wa upande wa mama: Yakobo, Yosefu, Simoni na Yuda. Yuda baadaye ataandika kile kitabu kidogo cha Yuda kilicho karibu na kitabu cha Ufunuo. Basi huyu Yakobo aliendelea kuwa mchungaji na mwalimu wa kanisa la Yerusalemu na kiongozi mwenye ushawishi mkubwa katika kanisa la mwanzo. Na nasema yote hayo ili kuonyesha jambo hili moja: Yakobo haanzi barua yake kwa kuandika Yakobo ndugu wa Yesu wa upande wa mama, au hata Yakobo mchungaji mwenye ushawishi wa kanisa la Yerusalemu, au Yakobo mtu aliyekuwa katika nyumba moja na Yesu. Hakuna kati ya hayo. Kwa urahisi, Yakobo mtumwa kihalisi wa Mungu na wa Bwana Yesu. Mimi ni mwenye haki, mimi ni mtumwa tu wa Bwana Yesu. Hebu wazia unyenyekevu huo. Yakobo anaandika sasa, mstari wa kwanza unatufahamisha kwa makabila 12 yaliyotawanyika. Sasa hawa ni waumini wa Kiyahudi ambao wametawanyika katika milki yote ya Kirumi. Wamehamishwa kwa sababu ya imani yao katika Kristo na sasa wametawanyika. Sasa basi, kwa hayo Yakobo hakupoteza muda hapa na utangulizi zaidi. Anarukia moja kwa moja hapa kwenye mstari wa pili: hesabuni kuwa ni furaha tupu, ndugu zangu, mnapokutana na majaribu ya aina mbalimbali. Mara moja Yakobo anatupatia ukweli manne kuhusu majaribu na dhiki. Huu hapa wa kwanza, majaribu hayaepukiki. Utagundua Yakobo haandiki hesabuni kuwa ni furaha tupu ikiwa mtakutana na majaribu. Hapana, anaandika wakati majaribu na dhiki zitakapokuja, wapendwa. Una haja ya kutafuta matatizo, yatakuja kukupata yenyewe tu. Na kwa njia, Yakobo hasemi hapa kwamba ukiwa na imani ya kutosha majaribu yatakuacha, au kama kweli unamfuata Yesu utaacha matatizo yako yote nyuma. Nikuambie wapendwa, sisi si watu wa Mungu waliolindwa na kila kitu. Sisi ni watu wa Mungu waliotawanyika hadi leo na mpaka siku ile Mungu atakapotuita nyumbani. Pili, Yakobo anatuambia kwamba majaribu hayana mipaka. Anaandika hapa, mnapokutana na majaribu ya aina mbalimbali. Sasa mbalimbali maana yake ni ya rangi nyingi, ya sura nyingi. Kwa maneno mengine, yanakuja katika aina zote za vifurushi, aina zote za maumbo na ukubwa. Yanaweza kuhusisha afya yako, fedha zako, yaliyopita kwako, mahusiano yako, matumaini yako, watoto wako na kadhalika na kadhalika. Hayana mipaka katika jinsi yanavyoweza kuathiri maisha yako. Tatu, Yakobo anasema kwamba majaribu hayatarajiwi. Tafsiri ya New King James inasema hivi, mnapoangukia majaribu ya aina mbalimbali. Hiyo ni tafsiri nzuri kwa sababu neno hilo linatupatia picha ya ghafla, kuanguka ghafla kwenye hali ya kukutana na jaribu fulani. Neno lililotafsiriwa kuwa jaribio hapa limeunganishwa na neno la Kigiriki maharamia ambalo linatupa neno letu la Kiingereza maharamia. Hivyo hapa ni picha. Halo, unasafiri tu wakati ghafla meli ya maharamia inaonekana. Hujajiandaa, una mashaka, lakini ghafla uko kwenye makucha ya maharamia wa dhiki. Umeviziwa na shida. Kwa hiyo unafanya nini? Naam, Yakobo anaandika hapa, fikiria kuwa ni furaha yote unapovamiwa na maharamia. Naam, unaweza kufikiri kwamba kwa kuwa Yakobo ni mtume, unajua, yeye ni mchungaji, ni maarufu, ni ndugu wa nusu wa Yesu, anapaswa kusema mambo kama hayo. Hicho ndicho analipwa kufanya.
Lakini neno la kuzingatia, fikiria kuwa ni furaha yote, ni neno la kifedha linalomaanisha kuhesabu, kutathmini au kujumlisha yote pamoja. Kwa maneno mengine, tukiwa watumwa wa Mungu, tunaweza kuhesabu kwamba jambo lolote linalotupata limepewa kibali kutoka kwa Bwana wetu. Hana mpango wa kutuangamiza. Anapanga kutuendeleza. Yakobo anaandika zaidi hapa katika mstari wa 3, nawe unahitaji kujua hili muhimu sana: kujaribiwa kwa imani yenu thabiti huleta saburi ya ajabu na uvumilivu mkubwa. Hiyo inamaanisha kuwa kamili na kukomaa bila kupungukiwa na chochote. Sasa tutahitaji hekima ili kuangalia majaribu ya maisha kwa mtazamo huo, sivyo? Mstari wa 5 unaahidi kwamba hekima ya Mungu inapatikana. Anasema, kama yeyote kati yenu anakosa hekima, na katika muktadha huu, jinsi ya kuhesabu mambo kwa mtazamo huu, basi kama yeyote anakosa aina hiyo ya hekima, na aombe kwa Mungu ambaye huwapa wote kwa ukarimu bila kulaumu, naye atapewa. Kwa maneno mengine, Mungu hatakukemea kwa kuuliza, na hatachoka ukiendelea kuuliza tena na tena na tena. Sasa Yakobo anaongeza sharti hili katika mstari wa 6. Anaandika, lakini na aombe kwa imani bila shaka yoyote, kwa maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Sasa unaweza kusoma hilo na kufikiri, basi hilo linaniondoa mimi kwa sababu huwa nina mashaka kila mara. Sasa huo sio aina ya mashaka ambayo Yakobo anaandika kuhusu. Anamwita anayeshaka hapa kuwa na nia mbili katika mstari wa 8. Hiyo inaweza kutafsiriwa kama mwenye moyo mbili au kwa maana halisi mwenye roho mbili. Inaelezea mtu ambaye anashaka kama kweli anataka kumfuata Bwana kabisa. Hawana uhakika kama kweli wanataka hekima ya Mungu. Wanashaka kama wanaihitaji. Wanaona wako sawa bila hiyo. Hiyo ndiyo aina ya mashaka ambayo Yakobo anazungumzia hapa. Mungu hatatoa hekima kwa watu wasioitaka. Sasa hapa kuna ukweli wa nne kuhusu majaribu. Mistari ya 9 hadi 11 inatufahamisha kwamba majaribu hayana upendeleo. Yaani yanawajia watu maskini na matajiri vile vile. Majaribu yanapokuja, Yakobo anamhimiza muumini maskini hapa kujisifu kwa kuinuliwa kwake. Yaani afurahi kwa nafasi yake ndani ya Kristo. Mtu tajiri anapokutana na majaribu, anapaswa kufurahi kwamba tumaini lake haliko kwenye pesa zake, bali kwa Bwana wake. Yakobo anaandika hapa kwenye mstari wa 12, heri mtu anayevumilia majaribu, kwa maana akisha kujaribiwa atapokea taji ya uzima ambayo Mungu amewaahidi wale wampendao. Sasa unatakiwa kuelewa hii taji ya uzima hapa haimaanishi uzima wa milele. Huwezi kuipata hiyo kwa kupitia mateso. Hii ni thawabu maalum kwa wale walioteseka kwa furaha. Sasa hapa kwenye mstari wa 13, Yakobo anabadilika kutoka kwenye majaribu hadi vishawishi. Mungu hutumia majaribu kutukuza, lakini kamwe hatatumia kishawishi kutudanganya. Yakobo anaandika hapa kwenye mstari wa 13, Mungu hawezi kushawishiwa na uovu, wala yeye mwenyewe hamshawishi mtu yeyote. Basi hapa ndipo chanzo cha kishawishi, mstari wa 14. Kila mtu hushawishiwa anapovutwa na kutekwa na tamaa yake mwenyewe. Hii inamaanisha kwamba mara nyingi sisi wenyewe ndio wa kulaumiwa. Kwa hiyo tukikumbatia dhambi, tusipochukua jukumu juu yake, tukiacha bila kukiri na bila kuidhibiti, inaweza kusababisha maisha kama ya kifo kwa muumini. Hii inamaanisha tutapoteza ushuhuda wetu, tutapoteza ufanisi wetu, tutapoteza furaha hiyo tuliyonayo, inayotokana na ushirika na Bwana wetu. Sasa basi, pamoja na hayo, Yakobo anaendelea kutupa moja ya mbinu kuu za Shetani. Shetani hatajaribu kukufanya utupe Biblia yako, bali atajaribu kukufanya uipuuze Biblia yako. Kwa njia, Shetani anafurahi sana ukijifunza Biblia lakini usiamue kuishi kulingana nayo.
Na kwa hatari hiyo, Yakobo anaongeza onyo hili hapa katika mstari wa 22, basi iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, mkijidanganya nafsi zenu. Yakobo anatumia mfano hapa wa mtu anayejiangalia kwenye kioo na kisha anaondoka tu. Mstari wa 24, anajiangalia mwenyewe na anaondoka, na mara anasahau jinsi alivyoonekana. Naam, James anauliza kwa ufanisi na ana mguso huu mdogo wa ucheshi, nani angefanya jambo kama hilo? Tazama, kutazama kioo kwa kawaida hutuongoza kuchukua aina fulani ya hatua za dharura. Tafakari yetu hutuongoza kufanya marekebisho fulani. Vivyo hivyo, mtu anayejitazama kwenye kioo cha neno la Mungu anapaswa kurekebisha moyo na akili yake. Sasa ikiwa wewe ni mtendaji wa neno, itakupa kati ya mambo mengine moyo wa huruma. Yakobo anaandika kuhusu hilo hapa katika mstari wa 27. Anazungumza kuhusu kuwatunza yatima na wajane katika dhiki zao. Kwa maneno mengine, utajali watu ambao hawawezi kukulipa unapodhihirisha neno la Mungu. Sasa hii ina habari nyingi ndani yake. Sasa tuanzie wapi? Naam, tuanzie pale James alipoanzia. Hebu tumwambie Yesu kwamba tunashukuru tu kuwa watumwa wake, kuwa naye kama Bwana wetu. Hapo ni pazuri pa kuanzia, na kumbuka hilo unapotembea naye Bwana wako leo. Na hata wakati ujao, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.